Mpendwa, tunakukaribisha tena katika tafakari yetu ya ujumbe wa neno la Mungu, lakini pia tutaingia kwenye maombezi siku nyingine tena. Ni siku ambayo Mungu ameifanya, tunamshukuru Mungu, tunamtukuza, na kama ambao tumeanza jana, wiki hii tunatafakari juu ya moyo wa ibada, na leo tunakwenda kuangalia wazo ambalo linasema kutenda kazi ya Mungu kwa uaminifu na utayari. Kutenda kazi ya Mungu kwa uaminifu na utayari. Hii nayo ni sehemu ya moyo wa ibada, na maneno ambayo tunaenda kuyatafakari, ujumbe ambao utaenda kuongozwa na wazo hili ni unatoka katika kile kitabu cha Nabii Yeremia, ile sura ya kwanza kabisa. Tutaangalia baadhi ya mistari kuanzia na ule mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, na habari za Nehemia mwana wa Hakalia, ikawa katika mwezi wa Kisleu mwaka wa 20 nilipokuwapo Shushani ngomeni, Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengi waliotoka katika Yuda, nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona, hao watu wa uhamishoni waliosalia, na habari ya Yerusalemu. Wakaniambia, watu wa uhamishoni waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki na mashutumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketea kwa moto. Hata niliposikia hayo, nikaketi nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Nikasema na kusihi, e Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Tega sikio lako, macho yako yafumbuke, upate kuyasikia maombi ya mtumishi wako ninayoomba mbele zako wakati huu, mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo nilipoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako. Naam, mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi, tumetenda maovu mengi juu yako, na wala hatukuzishika amri zako wala sheria wala hukumu alizotuamuru Musa mtumishi wako. Naomba likumbuke neno ulilomwamuru Musa mtumishi wako, ukisema, mkikosa nitawatawanya kati ya mataifa, bali mkinirudia mimi, nami na mkazishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa hawajapokuwa katika pande mwisho mwa mbingu, hata hivyo nitawakusanya kutoka huko na kuwaleta mpaka mahali pale nilipopachagua ili kuliweka jina langu hapo. Basi watu hao ni watumishi wako na watu wako uliowakomboa kwa uweza wako mwingi na kwa mkono wako hodari. E Bwana, nakusihi litege sikio lako uyasikie maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaokufurahia kulicha jina lako, na kuomba sasa unifanikishe mimi mtumishi wako leo, ukanijalie rehema mbele ya mtu huyu, maana nalikuwa mnyweshaji wa mfalme. Tuombe. Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, tunakushukuru na kukutukuza kwa wema, kwa fadhili zako na ulinzi wako Mungu ulioachilia kwetu. Napotafakari neno hili, moyo wa ibada, moyo wa kutumika kwa ajili ya kazi yako Mungu, tunaomba Roho Mtakatifu akatuongoze ili tafakari yetu ifanyike kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa Kristo Bwana wetu, amen. Mpendwa, kama ambavyo nimesema, tunatafakari juu ya kutenda kazi ya Mungu kwa uaminifu na utayari. Tunasoma juu ya habari za Nehemia mwana wa Hakalia ambaye alikuwa ni mnyweshaji katika jumba la mfalme Artashasta wakati wa utawala wake, na wana wa Israeli wakiwa wamechukuliwa kule mateka Babeli. Hapa tunaona maandiko yanasema juu ya habari ya Nehemia kusikia taarifa mbaya kutoka kwao kule Yerusalemu. Anapoletewa taarifa zile na miongoni mwa wale wanaosema ndugu zake kutoka kule Yerusalemu, ambao walimwambia kwamba watu waliokuwa uhamishoni waliosalia katika ile wilaya wamo katika dhiki, wamo katika tabu, wamo katika mahangaiko. Moyo wa Nehemia unaumia, moyo wa ibada, kuumia kwa ajili ya Mungu, kuumia kwa ajili ya kazi ya Mungu, kuumia kwa ajili ya watu, kazi ya watu wa Mungu. Nini kinakupata pale unaposikia habari mbaya? Sio za kwako tu, za watu wengine. Sio za watu wengine tu, habari za Mungu. Unaposikia kuna mahali pengine kuna kazi ya ujenzi wa kanisa, alafu watu wameshindwa, wamefika mahali wamechoka, hawana uwezo.
Au unaposikia kuna watu wanasali chini ya mti na mvua inanyesha, unaposikia pengine kuna migogoro ndani ya kanisa, unaposikia viongozi wa kanisa wananenwa vibaya, wanatukanwa, wanadhalilishwa, nini kinakupata kwenye moyo wako? Unaposikia injili ya Mungu imefika mahali haiwezi kwenda tena, unaposikia kuna ibada zinafanyika za ajabu ambazo zinataka kuharibu utukufu wa Mungu, nini huwa kinakupata kwenye moyo wako? Nehemia anatupa mfano wa mtu ambaye alimpenda Mungu kuliko, na akatumia nafasi yake pale alipo. Alikuwa ndani ya jumba la mfalme Artashasta, na akiwa kama mnyweshaji, ni mtu wa kawaida tu, lakini anatumia ile nafasi ya unyweshaji. Moyo wake unaumia anapopata habari kwamba ukuta wa Yerusalemu umeanguka na kuchomwa moto, mji umeteketea. Nehemia anasema atafanya nini? Anaanza katika hatua ya kwanza hapa maandiko kama tunavyosoma, anaomba Mungu, sababu anaamini kabisa vitu vyote vyatoka kwa Mungu na kwa Mungu tunavirejesha. Nehemia anaomba kwa Mungu, anaanza kuomba toba. Maandiko anasema na Bwana Mungu wa mbinguni, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza maagano. Lakini anasema tega sikio lako, angalia, fumbua macho yako ili upate kusikia, upate kuona watu wako. Lakini sio hilo tu, anasema akaomba usiku na mchana, akafunga. Hebu angalia huyu mtu, ana uchungu na Mungu, ana uchungu na kazi ya Mungu, ana uchungu na watu wa Mungu, ana uchungu na mji wa Yerusalemu, mji wa Mungu. Mungu akupe moyo wa Nehemia. Nehemia anajitoa kwa ajili ya kupambana na yale ambayo katika hali ya kawaida tu ungesema pengine aache, pengine ayapuuze. Anatumia nafasi yake. Mungu alimweka mahali. Unajua kuna mahali Mungu amekuweka, lakini bado hujatimiza makusudi ya Mungu. Hebu angalia kule kijijini kwako. Hebu angalia pale mtaani unapoishi. Mambo mangapi hayaendi vizuri? Mambo mangapi hayamtukuzi Mungu? Na wewe uko mahali una cheo, wewe uko mahali una uweza fulani, una uwezo fulani, unaweza ukafanya jambo fulani, una fursa fulani. Nehemia anaumia. Anaposali anaomba toba kwa ajili ya Israeli. Anaomba toba kwa ajili ya watu wa Mungu, lakini anamkumbusha Mungu kwamba hawa ni watumishi wa kwako, hawa uliwafanya mwenyewe, hawa uliwainua mwenyewe, uliwaumba mwenyewe. Wanapita kwenye changamoto, wanapita kwenye msiba, wanapita kwenye tabu, wanapita kwenye mashutumu, wanadhalilika. Nini Mungu anafanya? Mungu anafungua mlango. Unajua Mungu akikupa kazi, Mungu mwenyewe anakutumia wewe kuifanya ile kazi. Mungu akikuachilia uende safari fulani, Mungu mwenyewe anaambatana nawe kukufikisha ile safari unayokwenda. Mungu anaweka mzigo ndani ya Nehemia. Ukisoma ile sura ya pili, ile kitabu cha Nehemia sura ya pili, maandiko yanasema ikawa katika mwezi wa Nisani, ule tulisoma mwezi wa Kislevi, mwezi wa Nisani, mwaka wa 20 wa mfalme Artashasta, na divai imewekwa mbele yake. Nikashika ile divai, anasema Nehemia, nikampa mfalme, nami mpaka sasa sikuwa na huzuni mbele ya mfalme. Huzuni yoyote hakuwa nayo moyoni, sababu aliomba, alikuwa anaamini kwamba Mungu ataenda kutenda. Aliomba kwa imani kwamba ninalotamani nipate kibali tu kwa mfalme, ili niende Yerusalemu, ili nisimame na watu wa Mungu, ili nipate kujenga tena ukuta wa Yerusalemu, nipate kurudisha mapokeo, nipate kurudisha ibada, nipate kuwafanya watu wamwabudu Mungu katika roho na kweli. Nehemia anasimama, anaomba, anasema, basi mfalme akaniambia, mbona umesikitika uso wako, nawe huna ugonjwa? Ni nini isipokuwa ni huzuni moyoni? Nikaogopa sana. Nehemia anasema, nikamwambia mfalme, mfalme naye aishi milele, kwani uso wangu usiweze kuwa na huzuni, ijapo mji uliokuwa mahali pa makaburi ya baba zangu unakaa ukiwa na malango yake yameteketea kwa moto. Ndipo mfalme, hebu angalia neno hili, ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unayotaka kuniomba? Basi nikamwomba Mungu na wa mbinguni, nikamwambia mfalme, ukiona vema, ikiwa mimi ni mtumishi wako, nipate kibali, nimepata kibali machoni pako, tafadhali nipeleke mpaka Yuda, ni uendee mji wa makaburi ya baba zangu, nipate kujenga. Na mfalme akaniuliza, Naye ameketi karibu naye. Anasema Mfalme Artashasta, safari yako itakuwa ya siku ngapi? Nami nikarudia, nawe utarudi lini? Hivyo mfalme akaona vyema kunipeleka, nami nikampa muda. Na tena nikamwambia mfalme, mfalme akiona vyema, nipe nyaraka kwa maliwali walio katika ng'ambo ya mto, ili waniachie kupita mpaka nifike Yuda. Nipewe na waraka wa Asafu mwenye kutunza mwitu wa mfalme, ili anipe miti ya kufanyizia boriti kwa malango ya ngome za nyumba, kwa ukuta wa mji na nyumba ile nitakayoingia mimi nami. Na mfalme akanipa kama mkono mwema wa Mungu wangu ulivyokuwa juu yangu. Angalia neno hili, aliomba, alafu maandiko hapa anasema na mfalme akampa kibali, mfalme akampa waraka kama mkono wa Mungu ulivyokuwa juu ya Nehemia. Nehemia akaondoka. Maandiko yanaendelea yanasema, ndipo nikafanya maliwali walioko ng'ambo. Hapa maandiko yanasema ndipo nikawafanya maliwali walioko ng'ambo ya mto, nikawapa hizo nyaraka za mfalme. Naye mfalme alikuwa amepeleka maakida na jeshi na wapanda farasi pamoja nami. Hata Sanbalati Muholoni na Tobia mtumishi wake Muholoni waliposikia habari hizi, ziliwahuzunisha sana, kwa kuwa amekuja mtu kuwatakia heri wana wa Israeli. Basi tukafika Yerusalemu, nikakaa huko kwa muda wa siku 3, kisha nikaondoka usiku, mimi na watu wachache pamoja nami, wala sikuambia mtu neno lile. Angalia, alitenda kwa hekima, alitenda kwa akili. Unajua kuna wakati kuna maono unataka kuyatimiza, lakini yanazuiwa. Kwa nini? Kabla ono halijatimia, unaanza kumwambia mtu, unaanza kumfunulia mtu. Nehemia alijua anachokwenda kukifanya. Kwa hiyo alisema nikaenda kwa siri. Maandiko hapa yanaendelea, anasema kisha nikaondoka usiku na watu wachache nami, sikumwambia mtu neno hilo aliloniambia Mungu, wala moyo wangu nilitenda kwa ajili ya Yerusalemu, wala hapana mnyama pamoja nami, ila wanyama ni mnyama yule aliyepanda mwenyewe. Nikatoka nje usiku kwa njia ya mlango ya bonde, nikashika njia iendayo kisima cha joka na lango la njaa, nikalitazama kuta ya Yerusalemu zilizokuwa zimebomoka na malango yake yameteketea kwa moto. Hapa Nehemia anasema, kisha nikaendelea mpaka lango la chemchem ya ziwa la mfalme, lakini hapakuwa na nafasi ya kupita katika yule mnyama aliyekuwa chini yangu. Kisha nikapanda usiku kando ya kijito, nikautazama ukuta wala, kisha nikarudi nyuma, nikaingia katika lango la bonde, nikarejea hivyo, wala masheha hawakujua ninakokwenda. Angalia, ameficha ile habari ili atimize maono. Lakini hapo unajifunza jambo jingine, moyo wa ibada. Nehemia anafanya utayari wa kufanya kazi hata usiku ili awezeshe kazi ya Mungu kwenda mbele. Moyo wa ibada. Lakini anasema hapa, maandiko yanasema, nikawaeleza habari za mkono wa Mungu wangu uliokuwa mwema juu yangu pia, na maneno ya mfalme aliyoniambia. Nao wakasema, haya na tuondoke tukajenge. Basi wakaitia mikono yao nguvu. Lakini waliposikia Sanbalati Muholoni na Tobia mtumishi wake wa Moni na Geshumi Mwarabu walitucheka wakadharau, wakasema, ni nini neno hili mnalolifanya? Je, mtaasi ninyi juu ya mfalme? Ndipo wakajibu, nikamwambia Mungu wa mbinguni, yeye atatufanikisha. Kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga, lakini ninyi hamna sehemu wala haki wala kumbukumbu katika Yerusalemu. Angalia, kazi ya Mungu inataka kufanyika, lakini kuna simama watu wanapinga kazi ya Mungu. Sanbalati na mwenzake Tobia, wale wanapinga kazi ya Mungu na watumishi wengine. Lakini moyo wa kufanya, moyo wa ibada, moyo wa kumpenda Mungu, moyo wenye nguvu na shauku ya kuona mambo ya Mungu yanaenda mbele ulikuwa ndani ya Nehemia. Nehemia hakuzuiwa na wale waliokuwa wanapinga. Unajua kuna watu leo wako mahali ameshindwa kufanya kazi ya Mungu kwa uaminifu kwa sababu anaogopa vitisho, anaogopa watu kumpinga, anaogopa watu kumdharau, anaogopa watu kumcheka, anaogopa watu kumwambia bwana halitafanikiwa hilo jambo. Unajua wakati mwingine kuna watu ambao walishashindwa zamani, alafu kushindwa kwao kunataka kukuambukize wewe kushindwa. Nguvu ya mtu mwenye kushinda ni yule ambaye anaona hata kama mimi nimeshindwa jana, lakini kesho lazima nitafanikiwa.
Nguvu ya mtu mwenye kushinda ni yule ambaye anasema hata kama ninapata habari mbaya, habari za kushindwa, lakini bado ninamtumaini Mungu wa ushindi, nitashinda. Yaani unapoona kwamba nimeshinda hata kabla ya kufika kwenye kushinda, maanake pale lazima utashinda. Ndivyo alivyokuwa anaona Nehemia. Nehemia alikuwa anaona ukuta wa Yerusalemu umeinuka hata kabla ukuta hujainuka. Ndio maana alianza safari. Alimuomba mfalme Artashasta nyaraka za kuweza kupita katika ile miji ya maliwali ambao ingeweza kumzuia. Aliweza kuona kwamba kuna vipingamizi kutoka kwa kina Sanbalati, lakini bado alimwamini Bwana, bado aliamini utukufu wake, bado aliamini nguvu yake, bado aliamini kwamba nitaweza tu. Kwa nini? Hawa wanaonipinga hawana roho kama ya mimi, hawana roho ya Mungu, hawana roho ya maombi, hawana roho ya kufunga. Unajua kuna wakati mtu ambaye pengine ni mweupe kabisa kiroho, ana nguvu za kiroho, akakuzuia kufanya mambo ya kiroho. Nataka nikuambie katika jina la Yesu Kristo, ukasimame na Mungu akakuwezeshe, Mungu akakuinue, Mungu akakubariki, Mungu akakuongoze kwa jambo lolote lile. Usiangalie mazunguko, watu wanaokuzunguka, usiangalie maneno yanayosemwa juu yako, usiangalie kile ambacho pengine kinakusudia kukuzuia. Sema nitashinda na zaidi ya kushinda katika yeye anayenitia nguvu. Unajua Paulo mtume anapoandikia Wafilipi, ule waraka wa Paulo mtume kwa Wafilipi sura ya 4, kuna mahali amesema furahini katika Bwana, tena anasema furahini, lakini upole wenu ujulikane kwa watu wote, Mungu yu karibu. Lakini kuna mahali pengine anasema katika mambo yote kuomba, kusali na kushukuru. Paulo anaandika waraka akiwa gerezani, akiwa hana tumaini, akiwa amekata tamaa kule Rumi, lakini anasema ninawashukuru ninyi watu wa Filipi kwa sababu mnajua shida zangu, mnateseka kwa ajili yangu, na yeye anawatia moyo. Unajua unapofanya kazi ya Mungu ukiwa una utayari wa moyo, ukiwa una furaha moyoni, ukiwa una uthubutu moyoni, Mungu anaenda kukutia nguvu katika jina la Yesu. Haijalishi kuna vikwazo vya namna gani. Ndivyo tunachokiona kwa Nehemia. Ukisoma hii sura ambayo tumeisoma sasa hivi, sura ya pili, ukaunganisha na ile sura ya 4, utaanza kuona akina Sanbalati, akina Tobia wanapoona ukuta unaanza kuinuka, wakaanza kuwadhihaki, wakaanza kuwacheka. Lakini wale watu hawakufika mahali wakakata tamaa. Ilikuwa wanajenga mchana, wanajenga usiku. Na maandiko mahali pengine anasema Nehemia alikuwa anaomba. Kuna kundi la watu wanaomba, lakini kuna kundi wengine wameshika silaha kuzuia ukuta ule usibomolewe. Tumia hekima ya kimungu katika kufanya kazi ya Mungu. Maandiko yanasema katika ile sura ya 4, ukianza ule mstari wa kwanza anasema, lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukijenga ukuta, akaghadhabika, akaingiwa na uchungu sana, akadhihaki Wayahudi. Akasema, akanena mbele ya ndugu zake, mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, na hayo yameteketea kwa moto? Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata ikiwa wanachokijenga angepanda mbweha, angeubomoa ukuta wao wa mawe. Sikia e Mungu, wao wakaanza kuomba, sikia e Mungu wetu, maana tumedharauliwa, ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe watekwe kwa nchi ya uhamishoni, wala usiusitiri uovu wao, wala usifutwe dhambi yao mbele zako, maana wamekukasirisha mbele yako hao wanaojenga. Basi tukajenga ukuta, na ukuta wote ukaunganishwa kiasi cha nusu ya kipimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Hebu neno likae moyoni mwako. Watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi katikati ya mashutumu, katikati ya fedhea, katikati ya kukatishwa tamaa, katikati ya vita. Wale watumishi wa Mungu walisimama wakawa na moyo wa kufanya kazi. Ndivyo andiko linavyotuambia hapa. Nami ninatamani katika jina la Yesu, Mungu akutie nguvu pale ulipo kwenye huduma yako, pale ulipo mahali unapofanya kazi, pale ulipo ofisini, pale ulipo kwenye biashara. Ona kuna ushindi katikati ya watu wanaokukatisha tamaa. Wanasema biashara haitatoka. Mwambie mimi ninaweza katika Mungu, sababu Mungu ndiye aliyenipa hii biashara. Mungu hawezi kukupa kitu ambacho hawezi kukifanikisha, kwa sababu ni ushuhuda wa kwake yeye mwenyewe. Tobia, Sanbalati Kwenye maisha yetu haya, lakini mwambie Mungu kwamba nikasimame, nikafanikiwe, nikainuke, nikayaweze yote ambayo unanipa, na ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu Kristo. Mungu ushuhuda wake hawezi kuumaliza namna hiyo. Maandiko hapa yanatuambia Nehemia na watu wake walikuwa tayari kufanya kazi ya Mungu. Mungu akawatia nguvu, Mungu akawasaidia, Mungu akawainua. Wale waliokuwa wanapinga walikuja kuuona ushuhuda wa ukuta uliosimama. Mara ya kwanza walisema wanahangaika, wanachimbua chimbua mawe yaliyoungua, hawatafanikiwa, lakini wao wakiwa pale walikuja kuuona ukuta uliosimama. Mungu akutie nguvu mahali ulipo. Mungu akuinue tena. Mungu akatengeneze moyo wa utayari, moyo wa kumtumikia, moyo wa kutiwa nguvu, moyo wa kutia nguvu watu wengine, moyo wa kuthubutu, moyo wa kusema mimi ninayaweza, hata kama pengine hakuna mtu mwingine anayekwenda pamoja na wewe. Mungu akutie nguvu siku ya leo. Mungu aisaidie familia yako. Mungu akakupitishe kwenye hizo njia zenye changamoto na ukavuke, ili ukawe ushuhuda mwema. Wale ambao walikaa nyumbani kwa Lazaro wakisubiri pengine Yesu atakuja kuja kumponya. Lazaro alipokufa, Biblia inasema wale walipokwenda kumuona Yesu wakati Yesu anakuja, Mariamu amekutana naye, baadaye wakaaja Wayahudi wakasema huyu si angeweza kumponya tu, mbona mahali kwingine aliponya tu? Lakini Yesu kumbe alikuwa anataka ushuhuda mkubwa, sio kuponya tena, ni ushuhuda wa kufufua. Nataka nikuambie katika jina la Yesu, ndio atakupitisha kwenye changamoto, watakupitisha kwenye magumu, lakini katika jina la Yesu unakwenda kuinuka tena, unakwenda kuchipuka tena, unakwenda kuiona neema ya Mungu tena, na nguvu ya Mungu itakuwa pamoja na wewe. Lazaro alipofufuka, wale wale ambao walikuwa wanasubiri kwamba Lazaro atapotea ndio walienda kuwapasha makuhani habari ya kufufuka kwa Lazaro. Ukisoma ile Injili ya Yohana sura ya 11 mstari ule 45, 44, 45, wakaenda wengi kwa makuhani, na makuhani wakakutana wakasema, tunamfanya nini huyu mtu ambaye pamoja na mambo yote, pamoja na kumzuia, lakini leo amefufua mtu. Unajua ushuhuda unaishi, na ushuhuda unaoishi unajua hakuna wa kuzuia. Ukuta wa Yerusalemu uliposimama, watu wote waliuona ukuta uliochomeka, ulioungua na ukabomoka kwa moto umesimama tena. Ushuhuda unaoishi. Kwa akisema kwamba hutainuliwa, hutapanda cheo, hutazaa, hutasijufanikiwa, watoto wako wataishia darasa la ngapi sijui, waambie Mungu ninayemtumikia anaweza, ana nguvu. Nehemia aliwaambia Sanbalati na Tobia kwamba sisi tunamwamini Mungu. Mungu asingeweza kunitoa mimi kule nilikotoka kuja kujenga ukuta ambao hautainuka. Ndivyo ambavyo watu wanaomwamini Mungu wanaweza kuleta ushuhuda huu. Nehemia alipopambana, ndipo wale watu ambao walikuwa wanampinga walikuja baadaye kuungana na Nehemia. Tafakari katika ile sura ya 6, ile sura ya 7, sura ya 8, wanapofungua hekalu, unajua wanamtukuza Mungu katika mambo ambayo Mungu amewapitisha. Unajua Mungu anaweza kukupitisha kwenye magumu na wewe ukaona kama unapotea, ukaona kama unaumia, ukaona kama unapata tabu, lakini mwisho wake pakitokea ushuhuda mkubwa, utamtukuza Mungu kweli kweli, utamwamini Mungu kweli kweli, utamuishi Mungu kweli kweli, utaendelea kumfanyia ibada za kweli katika roho ambayo Mungu anakupa. Natamani Mungu akafanye jambo gumu, jambo kubwa kwako katika jina la Yesu Kristo. Kuna mahali unatamani kufika, Mungu akafanye leo. Mungu akakuzidishe leo. Mungu akakuinue leo. Mungu akutie faraja. Usikate tamaa. Ndio, ni magonjwa ni ya muda mrefu, changamoto ni za muda mrefu, kukosa kazi, wengine wanasema ndoa huna, wengine wanasema familia imevurugika, wengine, lakini endelea kumwamini Mungu, endelea kumuishi Mungu, endelea kumpenda Mungu, na kadiri unavyomwamini Mungu kwamba leo iko hivi, kesho atafanya. Maanake Mungu lazima afanye, kwa sababu Mungu anaangalia neno lake ili apate kulitimiza. Yeremia ile sura ya kwanza mstari wa 11 na 12, analiangalia neno lake. Aliyesema atakubariki, maandiko yamesema hakuna atakayekulaani. Mwanzo ile sura ya 12 ule mstari wa pili, angalia mpaka ule mstari wa 4, hakuna atakayekulaani na atakayekubariki atabarikiwa. Mungu anapoachilia wana wa Israeli wapite kwenye mji wa Moabu, nchi ya Moabu, mfalme wa Moabu anaposimama kinyume na wana wa Israeli anamwambia Balaam, walani hawa watu. Soma ile Hesabu sura ya 23, maandiko yanasema ule mstari wa 6 ukiendelea mpaka ule mstari wa 10, aliposimama Balaam ili achukue maneno ya Balaki mfalme wa Moabu ili awalaani wana wa Israeli, maandiko yanasema Mungu akampelekea Balaam neno kugeuza yale maneno yake, akasema nimlaanije mtu ambaye Mungu amembariki? Nimshutumuje mtu ambaye Mungu akumshutumu? Mungu akikubariki hakuna kukulaani. Mungu akikuinua hakuna kukushusha. Mungu akikuponya hakuna mtu atasimama tena kukupelekea magonjwa au kukuloga.
Nataka nikwambie katika jina la Yesu, yuko Mungu wa Israeli, atakwenda kukuinua tena, atakwenda kukusababisha ukafika kule ambako pengine hata wewe mwenyewe hukuwaza kufika. Atakukutanisha na watu ambao wewe mwenyewe hukuwahi kufikiria kwamba nitakutana nao. Nataka Mungu akafanye kwako kwa haraka na kuzidi, ili ushuhuda huu ukaishi kwenye maisha yako, ukaishi kwenye kizazi chako, ukaishi pale ofisini kwako, ukaishi kwenye biashara yako, ukaishi mahali popote ulipo, ukaonekane heri, na Bwana akakubariki, Bwana akakulinde, Bwana akakupiganie. Tamani uwe na furaha wakati wote, uwe na amani wakati wote, usishindane na watu wanaoshindana na wewe. Nehemia kushindana na Sanbalati na Tobia, wakati wao wanazuia, Nehemia anarudi kwenye maombi. Nawe ujifunze kwake. Watu wanapokuletea maneno, wewe piga magoti tu, nenda mbele za Bwana, msihi Mungu kwamba Bwana Mungu nivushe ili nikawe ushuhuda mwema katikati ya watu ambao wanadhani kwamba mimi nimeshindwa. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa milele, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Mungu, tukitazama kazi aliyofanya mtumishi wako Nehemia, Nabii Nehemia, Mungu tunaona ushuhuda unaoishi katikati yetu. Pale ambapo tuna uthubutu, pale ambapo tuna utayari, pale ambapo moyo wetu ina ukamilifu wa kweli wa kufanya kazi yako. Mungu unafanya na kuzidi kuliko vile ambavyo tunafikiria. Mungu tunakuomba siku ya leo, yale yote tunayotamani yatokee kwenye maisha yetu, Bwana ukafanye na kuzidi katika jina la Yesu Kristo. Mwangalie mtumishi wako huyu ambaye anatamani kufika mbali, anatamani Bwana akainue ukuta uliobomoka, anatamani akainue familia iliyobomoka, anatamani akakae kwenye ndoa, Mungu wa mbinguni, kama ambavyo aliahidi katika madhabahu yako. Iko vita, iko vita imesimama pale kwenye ndoa yake, iko vita imesimama pale ofisini kwake. E Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, hiyo vita ikaondoke, hizo changamoto zikaondoke, hayo mashambulizi yakaondoke, hiyo roho iliyojinua kumnyima amani, kumnyima furaha ikaondoke katika jina la Yesu Kristo. E Baba Mtakatifu, mlinde mtumishi wako, mlinde, msaidie, mtie nguvu, mwinue kwa damu ya Yesu na jina la Yesu Kristo. Baba, tunamwombea yeye na familia yake, tunaomba afya njema, tunaomba ukamwinue, tunaomba ukamfanikishe, tunaomba ukamtie nguvu, uweza wako Mungu uwe juu yake. Siku ya leo ikawe ni njema, siku ya leo ikawe na furaha, siku ya leo ikawe na faraja kwake, na amani na neema yako Mungu ikaonekane kwake. Tunaachilia damu ya Yesu ya ulinzi pale ofisini kwake, damu ya Yesu ya ulinzi kwenye biashara yake, kwenye mashamba yake, kwenye kila anachokifanya. Mungu akaone heri, Mungu akaone ukimtembelea kupitia malaika wako, na nguvu yako iwe pamoja naye daima. Asante Bwana Yesu, kwa kuwa utakwenda na mama huyu kokote kule anakokwenda, utakwenda na baba huyu kokote anakokwenda, utakwenda na kijana huyu. Mungu utamfanikisha. Wewe uliowabariki mashambani ukawabariki pia mijini, wewe uliyebariki Mungu kuingia ukabariki pia kutoka. Mguse mama huyu, mguse baba huyu, anatamani kuona neema yako Mungu ikiendelea kumpigania. Tunakataa vita yote, tunakataa uhasama, tunakataa chuki na roho zozote zilizo chafu zikaachie maisha yake kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Tunamwombea watoto wake. Baba, iko nguvu ya kurudisha nyuma vijana wetu, iko nguvu ya kurudisha nyuma watoto wetu. E Baba Mtakatifu, Mungu uliyeumba ulimwengu, Mungu uliyefanya vijana, Mungu uliyofanya kina mama, Mungu uliyetengeneza watu wa jinsia mbili tofauti, tunaomba siku ya leo Roho wako akamwagike katika dunia hii, akabadilishe hizo tabia chafu ambazo zinaenea katika mataifa yetu. Roho Mtakatifu, Roho mwenye nguvu, ingia kati vita hii, ingilia kati mapito ya watoto wako katika hali yoyote ile. Roho Mtakatifu ukaonekane, ukaonekane Bwana, uweza wako ukawe mkuu, ukakumbushe watu wako wajibu wao, ukawakumbushe wa baba wajibu wao, ukawakumbushe wakina mama wajibu wao, ukawakumbushe mabinti wajibu wao, ukawakumbushe vijana wa kiume wajibu wao. E Bwana, kila mmoja akasimame mahali pake kwa mujibu wa kusudi lako la kuwaumba watu wako Bwana. Tunakataa roho chafu, tunakataa ushoga, tunakataa e Bwana kila aina ya roho za kubadilisha maumbile kwa namna yoyote ile Bwana. Roho Mtakatifu, ingilia kati familia zetu, tulinde, tutunze, tusaidie e Bwana, tuinue e Bwana, moyo wa ibada ukaonekane katikati yetu, tukakuabudu wewe katika roho na kweli.
Tunaombea wanaosafiri siku ya leo, Mungu wasaidie safari yao ikawe njema, wakasafiri salama, na ukawalinde wale wote ambao wanapita kwenye mazingira magumu, walioko magerezani, yatima na wajane, wagane na wasiojiweza, wale ambao Mungu anakuhitaji kwa ajili ya mahitaji mbalimbali. Kawasaidie e Bwana, na Roho wako mwema awe pamoja nao, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.